Mzee Mtitu, asalamu alaykum.
Wa alaikum salam. Jambo.
Jambo kwema.
Kwema, alhamdulillah.
Pengine jana ubaya ubwela umeuendeleza kule Tunis.
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, napongeza benchi la ufundi, wachezaji, viongozi wote walioandamana na timu kwenda Tunisia kuweza kutupatia ushindi wa ambao tumeupata. Kwa hiyo ile kwanza kongole kwao.
Pengine kiwango cha MVP wa Ivory Coast amekuwa akiwabeba Simba Sport Club kwenye maeneo mengi sana, na jana akafanya vile vile. Watu wengi walikuwa wakimbeza, ila yeye anaonesha anawapa namba.
Ile ni wajibu wake kama MVP. Anajaribu kuonyesha kwamba yeye kule alikotoka alikuwa MVP na bado anaendelea na MVP. Na wale waliokuwa wakibeza sio wao walikuwa wataalamu wa kujua yule ana kitu gani mguuni, isipokuwa mwalimu ndo anayejua kwamba yule bwana ana kitu gani mguuni na anampa faida gani akiwa naye pale uwanjani. Tofauti na wao, labda walikuwa wanataka mtu wa kukimbia muda wote, akimbie mibio pale na nini, lakini mwalimu yeye ana faida ya yule mtu akiwepo pamoja na ulaini laini wake, lakini anakuwa na engo ambazo anazijua hapa huyu mtu ana faida nazo.
Pengine Simba Sport Club sasa njia kama miba miba imepungua hivi ya kwenda robo finali.
Hatua ya kwenda robo finali tuko kwenye mwelekeo mzuri. Tuko kwenye mwelekeo mzuri kwa sababu sasa hivi tuna pointi 9. Wale ambao tulikuwa na pointi 6 6, mmoja tushamuacha. Tumebaki wawili tuna pointi 9 9. Sasa sisi ndio wa kuwabeba wenzetu waliopo wale wawili. Nani tutakwenda naye ndio sisi. Wiki ijayo mimi nakwenda Angola kukutana na Bravo Kumaliza shughuli.
kumaliza shughuli.
Sasa Bravo kajitahidi sana, nimempa pointi 1.
Bravo de Maquis.
Yes, atakuwa na pointi 7. Halafu mimi nitakuwa nimeongeza moja na kuwa na 11. Narudi nyumbani kumsubiri mwenzangu anayetoka wapi? Algeria. Nakuja naye ambaye kiongozi mwenzangu, nakuja naye hapa.
Pengine Mwalimu Fadlu ameonekana kama pacha ya Ngoma na Kagoma, kama pacha yao imeiva hivi.
Mwalimu mara nyingi ndio mwenye kujua. Mimi hata ukinieleza sina utaalamu wowote wa kujua nani na nani wanakwenda vizuri. Lakini kwa namna yeye anavyowapanga katika listi yake anaona hawa wananipa faida kwa wakati huu. Na isitoshe mwalimu inawezekana anakwenda na game plan. Mechi itakavyokuwa anasema hapa lazima nimweke huyu. Angalia hata raundi ya kipindi cha pili anaamua kumtoa huyo Kagoma pengine, ama anamtoa Mpanzu tena, ambayo mtu tunasema sisi huyu sasa mtegemeo, anamuita nje anamuingiza mwingine kwa ajili kwa sababu pale anasema hapa nishakuwa na mtaji, kwa hiyo mtaji lazima niulinde. Ndio kitu ambacho anakifanya mwalimu. Mwalimu nampa kongole sana.
Kwa ungependa robo finali muende na wenzenu
Wepi?
Upande wa pili?
Hiyo si nihoji kuhusu wao. Tunacheza mashindano tofauti. Wao wenyewe wanajinasibu wanasema mashindano tofauti. Na wala sisi mashindano tunayocheza sisi wao hayatambui. Lakini yote ni mashindano ya kafu ila wao hayatambui. Wao mpaka sasa hivi wameweka rekodi ya kucheza fainali klabu yao toka ianzishwe 35. Hawajapatapo kuona kitu kama hicho, walipata kupitia shirikisho. Lakini leo wanaikataa. Kwa hiyo ndio ujue kwamba mtu anapopata basi kuna usemi mmoja wanasema mtu anapopata matako uliambwata. Ndio usemi wao wale babana.
Pengine baadhi ya watu walikuwa wanasema kwa wenzenu gusaachie hivi, nyie mko mkutana naye mwezi wa pili kana kwamba mmefly ligi kusimama ili mjipange vizuri.
Jana ulijaribu kuangalia mpira wa Uingereza?
Niangalie mpira.
Uliangalia mechi ya Liverpool na Manchester? Manchester yuko kwenye nafasi gani sasa hivi?
Manchester yuko na chini kabisa.
Yuko hoi au yuko sawa sawa?
Yuko katikati.
Yuko hoi sema. Liverpool
yuko top
ambayo ulikuwa unategemea kwamba akikutana na Manchester itakuwaje?
Shinda nyingi.
Maana vitu vingine lazima nikuulize maswali wewe. Pamoja wewe ndo mwandishi, lakini lazima nikuulize wewe maswali. Dabi usifananishe na mechi zako zingine unazocheza, tofauti kabisa. Si umenielewa? Dabi inakuja na mfumo wake kabisa. Unakuja na maandalizi yake kabisa, inakuja na utaratibu wake mwingine kabisa. Wale ambao unasema hao wako sawa sawa, ukaja kuona hawako sawa. Ndio dabi ilivyo. Jana Manchester Liverpool alikuwa anatafuta nafasi na mfungaji huyu mtu, lakini hakupatikana. Akapata sare.
Pengine mzee Mtitu, dirisha linakaribia kufungwa la usajili. Pengine kwa Simba hii ya soka maziwa, soka asali inatosha sasa kuendelea kumaliza msimu ikiwa hivi hivi hamna maingizo mapya?
Hilo wanajua viongozi.
Viongozi benchi la ufundi kwanza watakuwa wanamuuliza. Nafasi ya kwanza imepatikana kwa Elie Mpanzu Kibisawala, na sasa hivi labda wanamuuliza baada ya kucheza mechi karibu ngapi hapa za klabu za shirikisho kuona kwamba mapungufu yako wapi. Si umeelewa? Kwa hiyo yeye ndo akuzungumza kwa sababu dirisha bado liko wazi. Aidha wa ndani au wa nje, nani apumzike, nani awepo. Kama tulivyofanya kwa Mpanzu, kapumzika mtu akaingizwa Mpanzu. Kwa hiyo hivyo vitu ni vya kawaida. Na kwa kuwa dirisha bado, mimi sio mtaalamu, mwalimu kuwaeleza viongozi. Hapo ndo anajua kwamba hapa mimi nataka niongeze mtu.
Chagiza kidogo performance ya Elie Mpanzu.
Ni mchezaji mzuri. Kwa sababu jana tumemwangalia kwa mara ya kwanza kwenye shirikisho, kwenye mechi ya kimataifa, na aliperform vizuri. Aliperform vizuri. Kwa kufuatilia niliona vitu vyake ni vitu vya hatari.
Hatari sana.
Japokuwa mwalimu anasema bado ana asilimia 25 alizokuwa nazo yule bwana. Inaelekea kwamba uko mbele akija kuwa na asilimia 50 tu atakuwa moto zaidi.
Hapo hatari 25 anafanya vile jezi ya
25 yuko vile. Je, akipata 20, 30 au 40 itakuwa hatari.
hatari sana. Pengine
Kwa hiyo tuendelee kumpa nini? Kumpa game time, na sisi tumtie hamasa ili aendelee kufanya vizuri. Asibweteke. Kwa sababu tatizo la kipato anayepata ukimuona tu anaanza kuringa, wajua huyu sasa kishapata, basi anaanza majivuno.
Pengine tumalize hili goli la MVP wa Ivory Coast itaweza kuwa goli bora la wiki hii ya mashindano ya CAF Confederation.
Mimi bahati sio mbaya sikuangalia mechi zote. Inawezekana pengine kuna mechi zingine zimetoa goli kabla ya lile. Si umenielewa? Kwa hiyo bado kwanza tuache mitandao, mtafute tafute kwenye mitandao mechi zote za klabu bingwa pamoja na shirikisho zimefungaje magoli yake, basi ndio tutaweza kujadili.
Hata kwenye top 10 kwa madhanio yako, maana ile goli.
Sasa mimi si mtaalamu wa hivyo vitu kuchambua. Wao ndo watajua ama nyinyi ndo mtajua baadaye, kwa sababu wakati mwingine kuna kupiga kura kufanya nini, ndo mtajua. CAF na kamati zao ambazo zinaangalia vitu vyote vya kiufundi. Kwa hivyo msio na wasiwasi.
Okay, shukrani.
Na inawezekana akawa likaja goli bora kutoka kwake kwa siku zijazo.
jingine tena
Yes, bado mashindano yanaendelea na bado anacheza. Pengine inaweza kuja goli bora tofauti na lile ambalo wewe umeliona jana kuwa ni goli bora. Linaweza kuja zuri zaidi la lile.
Hitaji alama moja tu aweze kufuzu.
Wewe ndio akili yako inakupa hivyo. Pengine yeye anataka tatu nyingine.
Na wale wanaotaka tatu sasa kwa upande wake.
Ndio hapo sasa watajua wanatakiwa wajitahidi. Ndio maana nikakwambia sitaki kulizungumzia hilo kwa sababu hesabu zake ngumu. Nyinyi hapa mtapiga hesabu za vidole, lakini wenzenu wanapiga hesabu tofauti na vidole. Wajua kuna wakati uchaguzi Marekani ulitokea, walipiga hesabu za kompyuta zikafeli. Wakaja wakapiga hesabu za vidole ikafeli. Wakarudi tena mpaka wakasema basi kulu wa Jumanne. Yaani basi tuseme kwamba huyo kashinda, liwalo na liwe. Akapewa mtu ushindi, nchi ikaongozwa.
Lakini goli la mwanao umeliona Clement Mzize?
Jamani, mimi kwa ni goli bora au? Maki hapo uliniuliza goli la Ahoua ni goli bora?
La Mzize nalo goli bora unavyoliona?
Mimi sizungumzi hivyo. Wewe ndio utachambua sasa.
Au kuna jingine?
Na ndio maana hata la Ahoua nimekwambia kwamba siwezi nikasema goli bora. Umenielewa bwana? Kwa hiyo habari za Yanga mimi bana niache, watakuja kuzungumza wenyewe mechi yao ilikuwaje, wameionaje na wapi wanaelekea.
Ila mnajisikiaje kumfunga mtu nje ndani? Tena Mwarabu.
Ni jambo jema. Penye nia, yani ukiweka nia basi unatakiwa ujitahidi. Kwa hiyo nia yetu tuliyoiweka na kujitahidi kwetu tumefanikiwa.
Nikushukuru sana mzee wangu.
Karibu tena bwana.
Unatazama Cawabe Media, sauti ya jamii.